Finance bill ina changamoto nyingi, there's a lot, hata mmesikia wakuu wakizungumza, but the only thing is now bado iko under dialogue. Tunaweza kuzungumza na kutoa changamoto zetu na proposal zetu. We just hope that the governments will listen to our proposals and rescind or take a step back on how to implement these changes. Kwa majina ni Aboud Jamal, incoming chair, Chamber of Commerce Mombasa. Changamoto kubwa hivi sasa ni hali ya uchumi ilivyo, na what I would like to take as a challenge head on right now is to try and bring in more of partners to try and ensure that we support the MSMEs and the informal sectors. Wakati wale wanapatiwa usaidizi, wanapatiwa motisha, wanapatiwa support na biashara zao zinaanza kuflourish is the only way that as a country, as a society, as a community, we might be able to improve our livelihoods and at the long run expand our tax base. So hiyo ndio azma yangu, kufanya kazi na like-minded people and leaders to ensure that we improve our communities basically. Msimamo wetu ni kujaribu kuangalia kwanza uta improve vipi biashara. Uchumi wetu sio lazima kuwa driven on a tax element first. We look at how to see we can improve basically the business atmosphere before you look at the element of tax. So lazima tukae chini na viongozi across all sectors, manufacturing, investment, tourism, hospitality, and come up with a proper document to be able to talk to our government and dialogue on how to improve the situation. From my predecessors, chairman ambaye ni outgoing, we have been having a good relationship with the county government, na lile ambalo linalotokana kama wafanyabiashara wote from all aspects of business, county siku hizi wana communicate inavyotakikana, na wakati wanataka kuintroduce all bills wanakuwa na stakeholder engagements. Mimi kilio changu from where I sit is lazima tujitokeze kama wafanyabiashara in a structured way kuhakikisha kwamba tunasikika. Na kusikika ni kama umeona vile namba zilivyo leo, wakati kunaitishwa mkutano Tononoka, kunaitishwa mkutano Kisauni, Jomvu, lazima tujitokeze kwa wingi ndio kaunti yetu serikali yetu ya ugatuzi wajue kwamba kweli mfanyabiashara anaumia, anafinyika, and with only this stakeholder engagement and dialogue kutakuwa na mabadiliko upande wa serikali ya ugatuzi pia katika policy formulation. Unajua kabla sheria inakuwa, there are a lot of stages that are involved, so we have to participate from the initial stages of planning and policy formulation. Vipengee vingi ambavyo watu wanapiga kelele kuanzia housing, kuanzia pay as you earn, vipengele ni vingi ambavyo vinatakana vishughulikiwe na visiwe vya kushurutisha. Unaona kama watu wanalalamika kuhusu housing na muda labda inaweza kuchukua ni mwingi. Lazima tukae, ndio nia ni nzuri ya serikali, lakini lazima tukae tuone vipi huu ushuru utakavyofanywa rahisi kwa mwananchi kulipa, na ndio tunataka kukusanya ushuru, lakini na sisi kama serikali namna gani uta improve maisha ya mwananchi. Okay? So kukusanya ushuru ni lazima. Wenyewe wanavyosema, the only two things in life are certain, death and taxes. So hatuwezi kukimbia, lakini ushuru wetu unakusanywa unatumika namna gani? Sawa? Na pia utasaidia watu namna gani, na tunaweza kufanya uwe nafuu namna. Challenges za kijamii ziko nyingi na kila aina, lakini lazima watu wakae kama viongozi, viongozi wa jamii, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa na viongozi wa biashara to make sure that we come up with proper programs to empower our youth. Okay? Sote tumepitia hizi changamoto na nashukuru sasa hivi upande wa usalama umekuwa mzuri. We just need to ensure that we keep our youth busy. Na busy namna gani? Kwa njia zitakazokuwa na manufaa na zitakazoleta income kwa wao. Okay? Na hawa wakiwa ni wafanyabiashara wazuri wanapata income.
Huu ni ushuru ambao unaweza kusanyika kwa haraka pia. So we need to think on how we keep our youth busy, how we can empower them, how we can build their capacity. We have a lot of promising sectors in the blue economy, in the informal sector, in the formal sector. Before we think about sending our youth out as well of the county, zipo njia nyingi ambazo tunaweza kushughulika na wao. So natumai upande wa maritime ambao ndio backbone ya economy yetu ya Mombasa na coastal counties, blue economy, nitajaribu niwezavyo kuhakikisha kwamba the industries are well taken care of and well represented. Naam.
And maybe when there are several challenges in Mombasa, maybe what are going to do during your help?
Okay. Kama ulivyoona kwenye board zote zilizotoka na zitakazoingia, tumejaribu sana kuwa na well representation across all the major sectors that operate in the county. So what we want to bring forward is dialogue and communication and in addressing all these challenges that are happening. Bado we are still suffering from effects of COVID upande wa biashara, a lot of regulatory framework challenges as well. Na hivi sasa challenge ni economically, which is not only in our country but globally. We are feeling a lot of economic crunch. So inabidi sote tukae chini kama wafanyabiashara, kama viongozi na serikali, tukae chini to address all these challenges that are with us at the moment. Tuone ni njia gani mwananchi mfanyabiashara ataweza kusurvive at this most difficult times. Naam.
The Trade CS ameleta proposal kwa cabinet kwamba all small businesses zilipe 50,000 annually to the chamber. Pengine as you take over, what is your take on that?
Okay, according to what I know and where I sit from the Chamber of Commerce, we have different categories of membership. Now, from all other counties and chapters, kuna membership from as little as 1,000, 2,000, 5,000 mpaka huko unavyofia 50,000, na kuna members wengine wanaolipa zaidi hata ya malaki na milioni. So hakuna kulazimishana kwamba utatoa 50,000 ama elfu laki. There are different types of membership kuanzia kwa mama mboga, jua kali mpaka kuja juu, na hata ukizungumza na wafanyabiashara walioko sasa, hakuna mtu ambaye atakayekwambia kwamba amelipishwa 50,000. So I think it is a matter of misconception and watu watakaa waangalie uwezo wa wafanyabiashara na waweze kupanga according to the memberships that are available right now, ni pesa ngapi mfanyabiashara atakayeweza kulipa.
From whatever the CS is saying ni kwamba kila mwanabiashara lazima aregister na chamber. Kama hauta register, you fold out.
Kuregister, I think, because the movement of the chamber is only great with numbers. Sisi kuweza kuwatetea ama sisi kuweza kutoa statement na ikasikilika, lazima tuwe na numbers, na hii ndio I think motive ya CS alivyosema kwamba you need to be part of this membership organization so that we can have numbers. Hata tukiamua tumesikika na county na serikali kuu, this is because of the numbers. Kesho inatakikana as a chairman or as the board of members, kukiwa na kitu ambacho hakijaturidhisha kutoka kwa serikali ya ugatuzi ama serikali kuu, tunaweza kuzungumza na numbers na kuambia wafanyabiashara, bwana, hebu fungeni biashara kwa masaa ama siku, na only that impact itasikika when we have numbers on our side. Yes. So I actually support him that we need to be part of the chamber, lakini sio kulazimishana. Yes.
Unazungumziaje kuhusiana na ile finance bill ambayo inakuja, ambayo inasemekana kwamba itaumiza sana wafanyabiashara?
Finance bill ina changamoto nyingi. There's a lot, hata mmesikia wakuu wakizungumza, but the only thing is now bado iko under dialogue. Tunaweza kuzungumza na kutoa changamoto zetu na proposal zetu. We just hope that the governments will listen to our proposals and rescind or take a step back on how to implement these changes. Yes.
What will have been your proposal?
No, it's a very big document and you have to be able to familiarize yourself vizuri, lakini proposal yangu kubwa ni kwamba tushughulike sana kwanza katika kuinua uchumi wetu, katika kubring in the fold a lot of taxpayers vile inavyotakikana, and then ukianza kukusanya vizuri na uchumi unafanya vizuri, then you can start talking about tax. Yes. So tusianze na upande wa kugandamiza wafanyabiashara, kwanza tuhakikishe kwamba biashara ina flourish, then muanze kuzungumzia mambo ya ushuru.